Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food. Leo nitaonyesha jinsi ya kupika mhogo wa rojo pamoja na chatini yake. Mahitaji yetu itakuwa ni muhogo, pilipili mbichi na embe bichi. Kisha tutaupasua katikati namna hii, tutoe ule mzizi. Utakatwa kwa vipande unavyopenda namna hii. Kisha huo mzizi wa katikati tutautoa. Basi tutaendelea na mhogo wetu hivyo hivyo wote. So tumeshachambua mihogo yetu yote, nimechambua na embe na hizi pilipili. So tutakatakata embe vipande vidogo vidogo namna hii, yani kama hivi, saizi hii nyembamba nyembamba, ili iweze hata kuvurugika wakati tunauchemsha mhogo wetu. So tutaendelea kukatakata kisha tutie kwenye sufuria tuchemshe. So tutatia mhogo wetu na kila kitu. Tutatia mhogo wetu pamoja na maembe. Hizi pilipili tutazitia mwisho mwisho kwa sababu sitaki zipasuke kisha ziwashe, maanake mhogo wangu pia watoto watakula. Kisha tutatilia na manjano kijiko kimoja cha chai. Tutatia na chumvi kijiko kimoja. Tutatia na maji. Kisha tutaenda tubandike kwenye moto. Kwenye chatini tutahitaji embe, kitunguu saumu kimoja, limau na pilipili zenyewe. Nimeshachambua maembe yetu haya, kwa hiyo tutayakatakata, tuyatie kwenye blender, tuya grate. Yani leo nitaya grate kwa sababu sitaki yani yawe smooth sana. So baada ya kukatakata maembe tutatia yote kwenye blender ama kwenye grater pamoja na pilipili. Na kitunguu saumu, kisha tutakamulia malimau. Unajua wewe jua kupika.
Tembe tembe. Tembe tembe mbaya.
Namna hiyo hatutotia maji yoyote, ni haya haya maji ya limao. Hatutaongeza maji.
Wow.
Kisha tutaongezea na chumvi kijiko kimoja ama kijiko kimoja na nusu kutegemea na size ama ukubwa wa maembe yako. Alafu kisha moja kwa moja tuta blend. Huko.
Wow.
Wow. Hivi nilikuwa nawaambia, yani iwe grated nzima nzima, yani isiblendike smooth namna hii. Haya, chatini chetu hichi kizuri mashallah. Naona vile kilivyo. Sasa hicho kikitia kwenye muhogo wako wa rojo inakuwa unatafuna tafuna pilipili mbichi na unatafuna tafuna maembe, yani raha wallahi, raha sana. Sasa tutauangalia muhogo ulipofikia. Kwa umechemka kisawa sawa.
Tutatoa mmoja ambao tunaona uko mzima mzima ambao hujavunjika vunjika kama hivi hunu. Kisha tutajaribu kuukata tuone kama umeiva. Naona umeiva vizuri. Kwa mzima, lakini kwa ndani uko soft. Unaonyesha kipande chingine. Naona umeiva sawa sawa hunu. Kwa hivyo sasa tutaongezea zile pilipili zetu mbichi. Kisha tutazimia na moto, tuuache upoepoe kidogo, alafu tuuandae. Haya, mhogo wetu tayari. Naona umeiva vizuri, na kila unapopoa unazidi kuwa rojo rojo na unazidi kuwa mzito mzito. Mhogo mtamu, ngwadu yani on point, kila kitu on point. Tatilia na chatini kwa juu. Karibuni tena Munira Coastal Food, mapishi mengine siku nyingine inshallah.